Imani yangu kwamba uko vizuri na uko salama kabisa popote pale ambako unazifuatilia taarifa hizi mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania, nje ya Tanzania, nazungumzia barani Afrika pamoja na nje ya bara la Afrika. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Karibu sana katika uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amewatema nyota 6 katika kikosi hicho kilichosafiri kuifuata Tanzania Prison kwenye mchezo wa ligi kuu utakaofanyika kwenye uwanja wa Nelson Mandela mkoani Rukwa kesho. Mara baada ya kucheza mechi ya kirafiki dhidi ya Mlandege, Sven aliwapa wachezaji wake mapumziko ya siku moja, lakini pia waliripotiwa kuweza kusafiri kuelekea Mbeya ambako walikaa pale wakapitia Tunduma mpaka wakafikia katika maeneo ya Sumbawanga ambako ndiko litakapigwa pambano hili katika uwanja wa Nelson Mandela. Lakini moja kwa moja mara baada ya kucheza pia mchezo wa kirafiki na kusafiri na kueleza namna ambavyo pia watafanya katika mchezo huo, lakini pia huku wakionekana Tanzania Prison wamepania zaidi kuweza kupata matokeo mbele ya wekundu hawa wa Msimbazi Simba, kitu ambacho pia kwa kiasi kikubwa nadhani kinaendelea kuwatengenezea uwezekano ama inaendelea kutengeneza uwezekano pambano hilo kuwa gumu na la ushindani kwa pande zote mbili. Sven amesema kwa kuwa wanakwenda kucheza mechi moja atasafiri na wachezaji 22 huku wengine 6 wakishindwa kuwa miongoni mwao kwa sababu mbalimbali. Kuna baadhi ya wachezaji kati ya hao 6 hawapo nchini, kuna wanao ama walioumia na wengine matatizo ya kifamilia. Hayo ni maneno aliyozungumza Sven Vandenbroeck wakati akieleza kwa nini amesafiri na wachezaji 22. Miongoni mwa wachezaji ambao wameachwa katika msafara huo ni Clatous Chama, Mwamba Lusaka Triple C pamoja na Pascal CG Wawa ambao kila mmoja yuko nchini kwao akifuatilia hati mpya ya kusafiria. Kutokana na unafahamu Simba watashiriki ama wanaiwakilisha nchi ama wakiwakilishi pekee kwenye klabu bingwa barani Afrika, na hivyo wachezaji wao hao ambao hati zao za kusafiria ni kama zimeisha muda, na hivyo wanaenda kufanya marekebisho mapema ili itakapofika wakati wawe wako tayari na wana vibali halali vya kusafiria kutoka nchini hapa Tanzania kwenda kwenye mataifa mengine kushiriki michuano hiyo ya kimataifa mwezi Novemba, ni kesho kutwa tu, na hivyo ndio maana wameenda kufanya marekebisho hayo. Wengine ni John Raphael Bocco, Ibrahim Ame pamoja na Fraga ambao wote inaelezwa wapo katika majeruhi, lakini pia inatajwa Meddie Kagere MK14 naye pia yuko kwenye kundi hilo la wachezaji hao ambao na wenyewe wameachwa. Mechi za ugenini ngumu. Katika hatua nyingine, Sven ameeleza ugumu ambao watakwenda kukutana nao katika mechi ya Tanzania Prison pamoja na nyingine ambazo watacheza kwenye viwanja vya ugenini. Hii ni hatua ambayo inafikiwa mara baada ya kutazama na kuangalia namna ambavyo Tanzania Prison amecheza. Ikumbukwe Tanzania Prison mchezo wao wa mwisho wamecheza dhidi ya JKT Tanzania pale Jamhuri Dodoma kutoka sare ya 1-1, na hivyo anakutana na Simba ambaye imetoka kushinda matokeo mbele ya hao JKT Tanzania ambako Simba ilipata ushindi wa goli 4-0 na hivyo kujihakikishia nafasi ya pili wakiwa na alama 13, wanalingana na Young Africans wakiwa tofauti ya magoli 12, huku anayeongoza makinara wa ligi kuu akiwa ni Azam ambaye yeye ana alama 21 mara baada ya kucheza michezo 7, tofauti ya michezo miwili dhidi ya Simba ambaye kesho anacheza mchezo wake wa 6 wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prison ambayo ndio kwa wenyeji wa mchezo huo. Sven amesema mechi yao ya kirafiki dhidi ya Mlandege ilikuwa yenye faida kwao kuelekea kwenye mechi za ligi, kwani wapinzani walitoa ushindani wa kutosha kama ambavyo alikuwa anahitaji kuweza kupata ushindani mbele ya kikosi hicho cha Mlandege kutoka Zanzibar. Tunaendelea kucheza mechi ngumu dhidi ya Tanzania Prison ambayo hata mazingira ya uwanja wa Nelson Mandela utakuwa unatubana tofauti na ambavyo utacheza Dar es Salaam. Hii ni moja kati ya sababu pia ambazo zimemfanya kuondoka na wachezaji wachache, ikiwa ni mbinu mojawapo pia kufahamu kwamba wanacheza mchezo mmoja tarajia Dar es Salaam kwa michezo takriban 3 hadi 4 ambayo itakuwa inao mpaka utakapofikia mchezo ule wa watani wa jadi. Anazungumza Sven, anasema kila mechi ambayo tunakwenda kucheza ugenini ni ngumu, si Prison tu, hata tukikutana na Mbeya City, Hefu na nyinginezo ambazo tutakifanya ni kuongeza motisha kwa wachezaji zaidi ya 200% ili tufanye vizuri zaidi. Kukosekana kwa wachezaji hao wengine katika mechi ya Prison wala si tatizo kwetu. Kwa Simba ina wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza na wakafanya vizuri. Kikubwa tunaendelea na maandalizi yetu ya mwisho kabla ya mechi kubwa ambayo tunahitaji kupata pointi 3 kama ilivyo katika mchezo uliopita. Haya maneno alizungumza Sven kuelekea kwenye mchezo wa kesho. Simba na Azam wakutana katika hatua nyingine. Kikosi cha Simba na Azam watakutana uwanja wa Ndege ya kimataifa Julius Kambarage Nyerere kusafiri kwa ndege moja Simba na Azam bila kujua wote. Kwa hakika waliondoka, kwa maana waliondoka Jumatatu asubuhi shirika la ndege la Precision Air wote kuelekea Mbeya. Simba mara baada ya kufika uwanja wa ndege wa Mbeya Songwe wakatumia gari ya kwao kwa maana ya kufika Rukwa kufuatia ama kuifuata Tanzania Prison, wakati Azam wenyewe walikuwa wanabaki ama walibaki pale Mbeya kukipiga dhidi ya Ihefu ambako kupata matokeo ya ushindi ya goli 2-0 na kutimiza alama 21, ikiwa ni wastani wa pointi zote. Hawajapoteza mchezo hata mmoja tangu ligi kuu ilivyoanza. Lakini yote kwa yote, mratibu wa Simba Abbas Seleman amesema wao wapo tayari kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri mara baada ya kutoka pia pale Mbeya, kwa maana ya kukaa pale Mbeya kwa muda mrefu. Walisafiri wakapita Tunduma pale, wakafanya mazoezi na hivyo pia wakaelekea pale Sumbawanga, nazungumzia Rukwa ambako tayari kwa mchezo huo. Lakini taratibu zote za kusafiri zilikuwa zikiratibiwa na Abbas ambaye ndio mratibu. Lakini yote kwa yote nadhani mambo yamekwenda vizuri na kadiri ambavyo kila kitu kilikwenda na matokeo kuweza kupatikana. Hili ndilo ambalo Azam walikuwa wanalihitaji, kwa maana mchezo unaofuata wanafahamu fika kwamba wanataka kwenda kupata ushindi, na hivyo timu zote ambazo ziko chini yao kwa maana ya Simba pamoja na Young Africans zinapambana kuweza kupata matokeo ambayo yataendelea kuweka katika mazingira mazuri zaidi huko tunakoelekea, kwa maana ya matokeo ambayo yatakuwa yanaridhisha kuendana na ushindani wanaopata kutoka kwenye klabu ya Azam. Hivyo ndivyo ambavyo Azam msimu huu amekuja na ushindani wa kutosha, na hivyo nadhani itawapa motisha pia hizi timu za Simba na Yanga kuweza kuona jinsi na namna ya kupambana kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri zaidi. Hii ni taarifa ambayo nimeona ni vyema kufahamisha kuhusiana na wachezaji ambao Simba haitakuwa nao kwa maana ya kuweza kuwatumia kutokana na walivyoacha, kwa maana wengine ambao wana majeruhi, lakini wengine ambao wanashughulikia masuala mengine ya msingi zaidi, kwa maana ya kile nilichokujuza kwamba mtu kama Chama pamoja na Pascal Serge wao wanashughulikia hati zao za kusafiria, na hivyo wako kwenye mataifa yao ambako ndiko wanakostahili kwenda kuzitafutia ama kwenda kupata uhalali wa hizo hati za kusafiria. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani huu ni wakati mzuri zaidi wa kuona nini ambacho yanastahili kuweza kufanyika, kwa maana mwezi Novemba ni kesho kutwa tu hapa, ambako endapo kama wasipofanya hivyo maana yake watakuwa na wakati mgumu wa kuweza kudhibitisha, lakini pia kuhakikisha kwamba wanapata hizo hati zao. Lakini kwa upande wa wachezaji kama John Raphael Bocco, Gerson Fraga Vieira pamoja na Meddie Kagere wenyewe wako kwenye majeruhi, na Ibrahim Ame pia naye ameachwa. Kwa hiyo wamesafiri wachezaji 22 pekee, na hivyo kikubwa zaidi ambacho kinatazamwa hapa, kocha mwenyewe umemsikia akisema hapo, Sivan anasema kikosi kiko vizuri na hawana wasiwasi kuhusiana na wachezaji waliobaki, na hivyo wako tayari kwenda kupambana. Mchezo ni kesho saa 10 za jioni, Tanzania Prison akimwalika Simba Sports Club. Je, Simba ataendeleza wimbi la ushindi ama Tanzania Prison ataweza kusimamisha ile speed walionayo na kuendana pia na mpishano wa alama uliopo dhidi yao na Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi? Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV kwa mara nyingine tena, karibu tuweze kuungana pamoja katika taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Kisha pia una subscribe kama bado, lakini pia kisha unaacha maoni yako hapa, niko tayari kuweza kusoma kadiri ambavyo utaweza kuandika kutokana na hichi ulichokisikia. Nadhani kukosekana kwa wachezaji sita wa Simba kwa maana ya key players, namzungumzia Chama, Pascal Serge Wawa, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Ibrahim Ame pamoja na Gerson Fraga Vieira, unadhani inaweza kuathiri matokeo ya Simba ama mchezo wa Simba kwa ujumla kesho?